Ina maana dada, leo hujapika chochote kile?
Kakangu, shemeji yako ametoka tokea asubuhi, hajaacha chochote.
Sasa ataondokaje wakati anajua huku anategemewa? Si makusudi jamani haya. Sasa taishije sasa? Mimi niko na njaa tangu jana usiku sijala. Na tumbo linaniuma sana dada.
Tungoja arudi, labda atakuja na chakula chochote tutakula.
Shemeji yangu ana roho mbaya sana. Mimi naamini pesa yuko nayo lakini hataki kutuachia humu ndani. Anafanya makusudi huyu.
Kaka, wewe mwenyewe unajua hali ya nyumbani na shemeji yako anang'ang'ana sana. Wewe usijali, tutakula. Ngoja shemeji yako arudi, tutajua venye tutafanya. Sawa kakangu?
Sawa, lakini ndio hivyo, mimi niko na njaa dada. Na njaa sana.
Salamu alaykum mume wangu.
Wa alaikum salam.
Za saizi shemeji. Hivi dada, hali itaendelea mpaka lini? Kwa nini shemeji ananichukia mimi bila sababu yoyote ile?
Mimi nahisi amechoka tu. Unajua ametoka kutafutia tokea asubuhi. Hivi mume wangu, huu ugomvi wenu utaisha lini? Mbona mwenzako amekusalimia ukuitikia?
Hivi mke wangu, nikwambie mara ngapi kuwa Fafa sitaki kumuona humu ndani?
Sasa hutaki kumuona, unataka aende wapi?
Yeye yupo na faida gani hapa? Kuna siku ashaye kuleta hata unga?
Sasa huo unga atauletaje shwari? Atauletaje na unajua hali yake haoni?
Hali yake naijua na ndio maana hana faida hapa kwetu. Yupo yupo tu.
Aende wapi lakini jamani, mume wangu aende wapi? Na hapa ndo kwao. Wewe si ulikuja ukampata hapa ndani na ulisema nini?
Wewe na mimi nani mume?
Jamani mume. Sasa unataka aende wapi na hapa ni kwao? Aende wapi na hii ndio nyumba ambayo tuliachwa na wazazi wetu?
Kaa ufikirie kule Fafa ataenda, lakini mimi kama mume sitaki kumuona tena Fafa hapa ndani. Nimesema na nimesema na sisemi tena.
Ni matumaini yangu kuwa hujambo na karibu katika taarifa hii ya habari kutoka Fafa FM. Jina langu ni Lukman Fafa. Marais wa Afrika Mashariki wameungana kwa pamoja kuimarisha biashara ili kuweza kuleta mabadiliko.
Wa mwanangu, unaweza ukazima redio yako na mimi nikakusikiliza kipaji changu.
Oh, una kipaji?
Mimi nina kipaji.
Una kipaji cha nini?
Nina kipaji cha kuimba.
Unaimba?
Naimba sana yani.
Ah. Hebu nipe vitu kidogo basi.
Uko tayari?
Imba.
Uko ready?
Imba.
Safi, sikia vitu hivi. Kweli mziki visa ukitoka, mshukuru Maulana amekutupia baraka. Hata kiki haisaidii, juhudi na bidii bila connection na usikiki. Mbona nyumbani nakubalika sana tu, ila redio nisijasikika, yani gundu tu. Ama niroge au mnonaze, nikeshima juu.
Mwanangu, hongera sana.
Asante, asante sana.
Una kipaji kikubwa sana.
Asante.
Yaani nikikuona wewe namuona Diamond ama Alikiba.
Ukweli?
Ndio. Unajua kuimba?
Unichochi?
Hapana, unajua kuimba sana rafiki yangu.
Asante.
Sasa nikwambie kitu kimoja, unajua katika haya maisha yetu haya tumetawaliwa na watu ambao wanavunja watu mioyo.
Kweli.
Sasa unatakiwa upambane, ushanifahamu? Usikubali mtu yoyote ule akuvunje moyo wako. Lazima upambane, uhakikishe unatimiza ndoto na malengo yako.
Kabisa.
Kwa sababu wanasema kesho inatengenezwa na leo.
Kweli.
Sasa itengeneze leo yako kwa ajili ya kesho yako nzuri na iliyo bora. Ushawahi kurekodi nyimbo?
Nishai kurekodi, sema tena mambo hivyo, mambo lazima chele chele sababu ya pesa, si unaelewa?
Mimi nataka nikwambie kitu. Unajua ukiwa na kipaji mara nyingi kuna watu wanakuvunja moyo, unanifahamu vizuri?
Kabisa.
Sasa ni vyema kila mtu akasimamia ile ndoto yake ambayo anaiamini. Kila kitu kinawezekana endapo utatanguliza dua na ibada kwa Muumba wako.
Kabisa, asante.
Hongera.
Asante sana.
Uko vizuri?
Asante.
Wacha mimi niwahi nyumbani, maana unajua muda umekwenda sana.
Kwenda
Acha mimi niwahi, inshallah kesho Mungu akipenda tutakuja kuzungumza zaidi.
Amin.
Kwa hiyo anataka Fafa aende wapi kwa mfano? Hivi unajua kama ule ni ndugu yako wa damu? Mwanamume ni mtu wa kupita tu, muda wote anaweza kukuacha. Lakini yule ndugu yako wa damu unafaa ulizingatie hilo. Unajua kama damu ni nzito kuliko maji. Alafu isitoshe ile ni nyumba yenu ya urithi, hauwezi kusema unaondoka unamwacha Fafa pale. Alafu kulingana na hali ya Fafa, Fafa atateseka.
Sasa nifanyeje shoga yangu? Ndio maana nimekuja kwako shoga yangu nishauri, maana nimefikiria sana.
Yaani mimi kwa ushauri wangu hilo swala lipo wazi tu. Hufai kuondoka ukaiacha damu yako kwa sababu ya mwanamume. Mwanamume ni mtu ambaye anaweza kukuacha muda wowote ule. Na ndugu yako katika hali ile huwezi kumwacha vile. Hiyo itakuwa sio vizuri.
Inamaanisha sasa niachane na mume wangu?
Sijakushauri uachane na mume wako, lakini hilo ni swala la kulizingatia. Wewe mwenyewe nenda kakae chini, ulijadili kwa makini. Maamuzi unayo wewe mwenyewe, lakini kwa ushauri wangu huwezi kumwacha damu yako kwa sababu mtu kupita.
Ile ni damu yako, ule ni ndugu yako wa damu. Na yule ni mwanamume, muda wote anaweza kukuacha.
Nikusikia shoga yangu. Asante kwa ushauri.
Karibu katika matangazo haya moja kwa moja kutoka Fafa TV, na leo tutakwenda kuangalia mechi kubwa sana barani Afrika ambayo naamini itakwenda kuweka historia ambayo hata wewe pia utajifunza vitu vingi sana kupitia mechi hii. Naam, tukashuhudie football, wanasema mpira birian, na leo tutakwenda kuangazia wachezaji bora zaidi ambao waliwahi kufanya vizuri na ambao wanafanya vizuri katika Afrika yetu. Anakamata mpira pale Makame Juma. Makame Juma anampa pale Faki. Faki anageuka nyuma huku, anampa mwenzake. Mwenzake anachukua, anasogea nao mbele, anakwenda speed, anakwenda pale, anakosa. Pale shida inakuwa shida kubwa sana pale. Anakamata mpira tena Makame. Makame anarejesha, lakini refa anasema nini? Refa anasema kuna nini pale? Hakuna ambacho kinakwenda kuendelea. Refa anaanzisha tena mpira pale. Ila hapo. Sawa.
Yani kama taira vile. Kwa hiyo wewe waona hivi hapa uko sahihi kabisa unavyoamka kila asubuhi kuja kwenye hiki kijiwe, lengo na madhumuni kupigia majirani kelele.
Hivi shemegi, mimi nimekukosea nini hasa? Kwa nini unanichukia bila sababu? Hebu leo niambie, nimefanya nini hasa kubwa mpaka kiasi ya kwamba unipendi? Shemegi, kumbuka hiki ni kipaji changu ambacho Mungu amenijalia. Mimi niko na kipaji cha utangazaji, na naamini ipo siku moja Mungu ataniwezesha nitaweza kutangaza katika TV kubwa Afrika Mashariki hii. Naamini iko hivyo.
Kwa hiyo wewe katika imani yako ni kwamba akiwekwa Messi pale na kipaji, wewe pia utawekwa kando, Fafa ana kipaji pia, si ndio hivyo?
Shemegi, unatakiwa unipe moyo mimi, utakiwa univunje moyo shemegi yangu. Usiponipa moyo wewe, atanipa nani mwingine?
Oh, kwa hiyo wewe unahisi mimi nina mioyo mingi haina kazi, nimpe dadako moyo na wewe pia nikupe moyo wa maisha, si ndio hivyo? Akili yako bongo linakwambia kwamba wawekezaji pia ni wapumbavu kama wewe. Mtu atakuchukua akuweke kwenye redio, akuweke kwenye TV, Lukman Fafa tutangazie una kipaji. Upo timamu kweli? Wanaume wenzio wenye umri kama wako, watu wanajiamsha asubuhi, wanajisumbua kwenda kutafuta unga, kutafuta chumvi kwa ajili ya familia. Wewe uko hapa tu kama bwege, kama taira, uamke ukipigia makelele majirani tu. Sasa wewe bwana kipofu, wacha mimi nikuondokee kwa sababu ninavyokuona wataka kunitafutia kesi ya jinai na sipo tayari kwa hilo.
Hivi nimekosea nini Fafa mimi? Mbona nachukiwa bila sababu yoyote ile? Wale ambao nategemea kuwa watakuwa msaada wangu ndio watu ambao wananiumiza kila leo. E Mungu, nisaidie mja wako niweze kutimiza malengo yangu. Hivi kwa nini shemeji yangu ananichukia kiasi hiki? Mbona sikumbuki baya lolote ambalo nimewahi kumfanyia? Kuna kitu gani hasa kimejificha?
Sasa mimi nimeamua hivi. Aidha uishi na mdogo wangu vizuri hapa ndani ama uondoke.
Nini? Sijasikia. Hebu rudia tena.
Nimesema uishi na mdogo wangu vizuri ama uhame hapa. Yaani mume wangu umeamua unipige sasa hii. Unanipiga?
Kwa sababu wewe unataka kujifanya kama ndio kichwa cha hii nyumba.
Yaani mume wangu umeamua unipige, nakwambia utatoka hapa ndani.
Mke wangu, amka basi.